Mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF ndugu Nassor Shaban Amer, Mei 12, 2021 amefanya ziara ya kutembelea mall mpya na ya kisasa ya Michenzani Mall kwa lengo la kuzungumza, kusikiliza kero pamoja na changamoto za wafanyabiashara wanaofanya biashara katika mall hiyo ili kuboresha huduma. Na hawa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakielezea changamoto kadhaa ambazo wanahisi zikitatuliwa zitaleta tija.
Mall lazima liwe lina movement na value yake itakuja juu linapokuwa lina watu wengi, linatembelewa na watu wengi every day, kila siku kuna function japo za kubuniwa zilizokuwa, lakini zinawakusanyisha watu. Kwa hiyo mall litakuwa lina life na litaweza kuwa linasonga mbele, kwa sababu kila mtu anavutia biashara penye mchanganyiko wa watu. Ndio maana katika vituo vya daladala utakuta hata hapana sehemu ya kukaa, watu wanafanya nini? Wanaingia. Kwa hiyo tuna changamoto la uchache wa maduka. Unapofika katika first floor, mall limefunguka, second floor, but hii corridor ya kwanza ukiangalia tathmini yako maduka kidogo. Kwa hiyo hayahitaji mahitaji ambayo watu wanahitaji. Kama atakuja ataangalia duka hili hapa kakosa, duka lile pale kakosa, lakini angekuwa maeneo yote amekava. Kwa hiyo kama akakosa kwangu mimi atapata kwa wengine. Kwa hiyo yale mahitaji ya watu tunayafanya nini? Tunayakabili. Na la pili kwamba movement ambazo zinaandaliwa katika mall kulifanya mall liwe ni kibiashara zaidi. Ndio hivyo vinatakiwa watu waangalie, wabuni kutokana na culture zetu sisi. Mfano kama hivi sikukuu inakuja, hakuna kitu chochote ambacho kina introduce function yoyote ndani ya mall. Kwa hiyo kungekuwa kumefanywa taarab, chochote kile ambacho Michenzani first Idi kuna 1 2 3 kinaendelea, 1 2 4 5, sinema whatever, chochote kile ambacho kinawafanya watu vichwa vinagonga, jamii inapata habari, mall linaingiliwa na watu. For one day unaweza ukasema watu wametokea wapi? Siku tulivamiwa hapa, kila mmoja alikuwa blow. Lakini kila anapokuja akisha vile entertainment vile. Unajua katika mall kuna vitu ambavyo vinafanya watu hichi wapi hichi, hichi wapi, vionyesho vya kiajabu ajabu vizuri vizuri vinawekwa, mtu akipita at least anakuta wacha nikaangalie hichi.
Lazima uweke security humu ndani. Kama hakuja kuwa security humu ndani hakuna, kwa sababu unaweza ukaja usiku, zogo la watu humu ndani, watoto wanapanda wanashuka, hamna security. Kwa hiyo inakuwa watu wanapanda zogo wanashuka. Kwa hiyo wewe unakuja kufanya biashara hupati nafasi ya kupanda, inabidi ukapanda ngazi nyingine. Kwa hiyo na hilo vile vile ni changamoto kwetu.
Lazima kuwa kuna security ambayo inasimama maeneo yote ya floor kwa ajili ya, nazungumzia security ya ndani, unajua nazungumzia security ya askari. Kwa mfano kuna makampuni ambayo yani in professional kabisa, wao ndo ambao wanakaa. Swala jingine ni utendaji wa kazi wa escalator, kwa sababu maduka yetu yako juu na tunapokea malalamiko mara nyingine kwa wateja pale ambapo escalator haifanyi kazi kwa wakati wote. Kwa hiyo tunahitaji escalator ziwe zinafanya kazi kwa wakati wote ambapo mall inafanya nini, ina operate. Swala jingine kwamba sisi tumekodisha pia warehouse basement, lakini ukiangalia lift ambayo imefungwa haiendani kabisa na lift ya cargo, kwa maana ya kwamba lift ni ndogo. Kama mfano mimi na pallet jack ambayo nimeshabeba mzigo wangu, nahitaji kutumia hiyo lift. Lift ni ndogo, mlango mdogo sana, hauendani kabisa na kiwango cha lift ya cargo. Changamoto nyingine ni swala la lights kwenye jengo. Jengo lights ambazo zimefungwa ni chache mno, yaani mall ina kiza. Mimi binafsi nikisema nizime taa zangu hapa usiku, ukija utaona jinsi gani ambapo lights zilizofungwa hazina uwezo wa kuaccommodate yani mwangaza ndani ya jengo.
Baada ya kusikiliza changamoto na maelezo machache kutoka kwa wafanyabiashara hao, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF ambaye amekabidhiwa ofisi hivi karibuni ameahidi kutatua changamoto hizo ambazo zimeainishwa na wafanyabiashara hao, huku kwa niaba ya wasimamizi wa mall hiyo ndugu Mnaina Msafiri akitolea ufafanuzi juu ya swala la ulinzi na wingi wa watoto wanaofika katika mall hiyo.
Changamoto ziko mbili tatu. Unajua kitu chochote kikianzisha yani hakikosi changamoto. Na sasa tumeanza na mall yetu hata kama wiki mbili tatu hivi nyuma. Kwa hiyo changamoto ziko mbili tatu, na kwa kweli uongozi wa ZSSF tumezichukua hizo changamoto na tutakaa ndani ya muda mfupi kabisa tutazitatua. Ziko ambazo tutazitatua leo na kesho, na ziko ambazo tutakaa kama management tuweze kuzimaliza zote. Lakini tutahakikisha ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, changamoto zote ambazo tumeambiwa leo tutazitatua inshallah. Kwa kweli inavutia sana na watoto wanapenda sana kuja mall.
Tutakaa kama uongozi tuzidi kuongeza michezo ya watoto, tuzidi kuongeza vile vivutio vyote vya watoto, ili watoto wengi waweze kuja pamoja na wazee wao, kwa sababu sehemu inaonekana ni sehemu ya utulivu na sehemu ya kuja hata watoto wakapata moja mbili tatu na kuweza kuburudika. Kwa hiyo tutaongeza wafanyabiashara wengi wenye wanafanya biashara za shughuli za watoto, na vile tutaongeza michezo mingi ya watoto ili watoto waweze kuja kufurahika. Kama tunavyoona hapa nyuma kuna watoto wengi tu ili wanapata michezo ya watoto. Wafanyabiashara tunawaambia waje Michenzani Mall. Michenzani Mall sasa hivi imekuwa ni sehemu nzuri, ni sehemu ya biashara. Na watu wengi wamekuwa ile wanakuja hapa kuja kutembelea. Kwa hiyo wasiache fursa za kuja kuchukua haya maeneo yaliyobakia. Na maeneo yapo sio mingi sana yaliyobakia. Kwa hiyo tunakaribisha waje watafute maeneo ili waweze kuweka biashara zao.
Hii mall ndio the first mall, the first modern mall kwa hapa Zanzibar. So kila mtu angependa kuja kutembelea kwenye mall, awe mkubwa awe mtoto. Sasa bahati mbaya imetokea tu kwamba watoto wamekuwa ni wengi zaidi ambao wanakuja, na kama unavyoona hii mall location yake jinsi ilivyo imezungukwa na residential area. Kwa hiyo tunapata ile watoto wengi ambao wanatoka, mtu akitoka nyumbani tu hapo nyumba ya pili, nyumba ya tatu ameingia kwenye mall. Kitu tunachokifanya sisi kama management kwa kushirikiana na ZSSF tunaenda kuimprove security, especially ukiangalia hizi siku mbili tatu tunaelekea na kwenye sikukuu, kwa tayari tumeongeza ulinzi, kwa kutakuwa na ulinzi ambao tumeongeza idadi kama tumedouble ile security kwa kuhakikisha watu wanakuja kuenjoy, sio kuja kufanya fujo, kwa sababu hawa watoto ni watoto wetu still. Kwa hiyo hatuwezi kuwakataza, inabidi wa benefit pia na hii mall, lakini waje kistaarabu, waje kutembea kwenye mall, waje kucheza. Yes, kwa hiyo tutaongeza tu ulinzi na ku make sure wanakuja kistaarabu kwenye mall.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.